Lakini mwanangu, sielewi unafanya kazi gani? Naona tu unatoka, unarudi. Ni kweli wewe ni mwanangu ambaye nakutegemea kodi ya nyumba, wewe ndio unajua nakula nini, wewe ndio unajua naumwa. Lakini mwanangu, mimi nataka nijue unafanya shughuli gani?
Mama, yote unasema uko sahihi, haina haja hata ya kuyarudia. Sasa mimi kuhusu kazi yangu jamani, kwani lazima ujue?
Je, mwanangu, wewe mimi si ni mama yako lakini?
Ndiyo.
Eh?
Wewe usijali mimi nafanya kazi gani, jali tu tunaishi vipi hapa nyumbani.
Mimi siwezi kujali. Mimi nataka nijue unafanya kazi gani. Mimi ni mzazi. Naelewa dunia sasa hivi mwanangu imeharibika. Kwa mimi nataka nijue unafanya nini, unajishughulisha na nini. Mimi ni mama yako. Ni nini cha kunificha?
Mimi sikufichi chochote mama. Sema huwa na mishemishe tu hapa, nikitoka naenda zangu mishemishe zangu napiga alafu kisha narudi nyumbani.
Kweli?
Sema huwa na mishemishe zangu tu, nikitoka hapa naenda kupiga hizo mishemishe zangu narudi. Kwa ndo hivyo. Lakini mimi nilikuwa naomba usijali sana kuhusu kazi ninayoifanya. Jali tunaishi vipi hapa nyumbani.
Haya mwanangu, lakini we makini mwanangu.
Niko makini. Basi sawa, mimi nimekuachia 50,000 hapo kwenye kabati. Nataka nimekuja hapa pia kukuaga.
Ah.
Nataka nisafiri ndani ya siku 2-3 hizi nitakuwa sipo. Kwa hizo zitakusaidia mpaka nitakaporudi.
Sawa.
Sawa mama?
Basi sawa mwanangu, nakutakia safari njema, ila mwanangu uwe makini.
Niko makini.
Naona hii dunia.
Karibu sana.
Shakaribia.
Mimi nadhani natumaini wito huu ni kwa ajili ya jambo ambalo nilikwambia siku ile kwamba mimi bwana nimekumisi siku moja moja, sio mbaya, si unajua eh?
Kama ushanimisi ndio ushafika.
Ya ndio naelewa. Ila kumbuka mimi na wewe ni wachumba muda mrefu. Mpaka sasa hivi tuko karibia ni miaka 2. Lakini hujawahi hata kusema labda nipata penzi langu, si unajua eh? Unaona? Muda mrefu.
Sio wapenzi tu, sio chumba.
Ndio, naelewa. Ila si unajua jamani, damu inachemka. Usinifanyie hivyo bwana.
Sikiliza nikwambie, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kukulizisha wewe na kufanya kile unachokitaka wewe. Hapana. Na isitoshe mimi nimekuja hapa mjini kutafuta maisha, mpenzi wangu, sio mapenzi. Unasikia?
Ndio nakusikia.
Unajua naishi na dada.
Ndio naelewa.
Dada anahangaika, yani anahangaika. Unajua kabisa ili anitunze mimi. Kwa hiyo na mimi nataka nijitafute, nikijipata tu na mimi nijitegemee. Kwa hiyo mambo unayoongelea wewe sikuelewi.
Lakini kumbuka mimi na wewe ni vijana. Unaona bado damu inachemka, tafadhali.
Hapana. Mimi siwezi kufanya hivyo. Alafu kitu kingine, mimi siwezi kukuamini wewe hata kama ni wachumba.
Unaelewa?
Namwamini tu Mungu, siwezi kukuamini wewe.
Sasa kwa nini usiniamini mimi wakati mpaka sasa hivi tayari tumeshaingia kwenye mahusiano?
Hapana.
Sasa mimi siku moja tu tunashiriki siku moja.
Kumbuka majuto ni mjukuu, naweza nikafanya hivyo nikakuamini kila kitu nikakupatia, alafu zeni ukanipa ujauzito ukanikataa. Mimi sitaki. Bora nivumilie, kwa kuosha nivumilie hivi hivi. Nivumilie niweke ndani. Nadhani umenielewa.
Lakini kumbuka mimi nakupenda sana. Na unaelewa kabisa. Sasa inakuwaje na kuomba kitu kama hiki? Unaanza kuwa na hoja zingine.
Hiyo kitu haiwezekani. Nafahamu kabisa unajua dadangu anakoishi.
Ndio naelewa.
Kama utojali nenda kwa dada ujitambulishe, alafu zeni uende kijijini ukaone wazazi. Si unanipenda? Fanya ninavyotaka.
Ndio nakupenda. Da. Basi sawa. Kwa kuwa nakupenda sana, niko tayari kufanya kile unachokihitaji wewe ili nisikupoteze mpenzi.
Okay, hicho ndo nataka sasa.
Basi sawa, na mimi nakuahidi nitajitahidi sana nije kwa sister pale. Ya, alafu twende mpaka kijijini.
Sawa, mimi nashukuru tu kwa kunikubalia.
Eti wewe.
Poa, haina shida.
Basi sawa. Mambo mengine?
Poa tu, mimi nawahi home, si unajua.
Naelewa. Si bwana, basi mimi nadhani Basi nikusindikize, si ndio eh?
Mimi nitashukuru tu.
Acha. Nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Chumba. Jamani, niko kwa ajili yako eh?
Usijali.
Na kwa ajili nitafanya hivyo. Haya, bye. Haya, poa poa.
Dada vipi?
Poa. Mbona umekaa vile umejaa? Jazba, kuna shida gani?
Yaani nimejaa dada. Sijui nikwambieje. Nimemwona Sandra anasafiri na shemeji kwenye gari.
Labda Sandra, si unajua ni binti. Lo, anasafiri na kuna mambo yake. Shemeji yako mwenyewe ni dereva.
Dada. Sandra alikuwa ananiambia habari za shemeji. Mimi nilikuwa nadhani labda ni masiara nini, shemeji hawezi kumchukua huyo mtoto. Ni mazoea tu ya watoto, lakini huwezi kuamini leo nimemwona anasafiri naye.
Sandra huyu au Mama Sandra?
Huyu unayemjua Sandra.
Mnachukuliana vibwana huko, labda umemfananisha tena kibwana chako. Leo unakuja kusema dada Sandra anatoka na shemeji. Sandra alivyo mdogo hivyo kwanza kutoka na shemeji yako.
Dada, hujawahi kuniamini hata siku hiyo. Lakini leo utaniamini. Angalia nilichokiona, bahati nzuri nimepiga picha. Haya. Si umekataa? Jionee mwenyewe. Sijui wewe dada unapungukiwa na nini? Mpaka mume wako anaenda kubeba vibwana vitoto vidogo kabisa. Nashangaa nini? Ni uongo.
Sandra mbona bado mtoto mdogo sana? Yaani leo hii Sandra eti anatoka na mume wangu mimi.
Ndio watoto wa mjini siku hizi, sio baba wa za watu.
Mpaka nguvu zimeniishia.
Pole sana dada.
Anachokitafuta yule binti atakipata.
Yaani mimi
Aguse wanaume wote, sio mume wangu mimi.
Sandra akiweza nikwambie dada, upasi kumlaumu huyo Sandra, mlaumu mume wako. Ajiheshimu mpaka anafikia hatua ya kubeba vitoto. Hey, anafikia pabaya. Hey, si ndio utandawazi sasa dadangu?
Unajua siamini
Ndio amini sasa. Na nijua utoamini.
yule binti anachokitafuta kwangu na atakipata.
Utafanyaje dada?
Tuachane tu na hayo. Nitachomfanya yule mimi najua mimi mwenyewe.
Wewe mlaumu mume wako. Yaani mimi shemeji nimemdharau leo. Huwezi kuamini.
Haina shida. Naomba tuende kule chumbani kwangu achukue pesa. Ukanunue viazi Ulaya na mayai tuje tukaange chips.
Sawa dada. Kuwa makini.
Haya sawa. Sandra, mume wangu.
Hodi. Hodi kwa Mama Sandra.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu tupo mama.
Asante. Hodi tena.
Karibu.
Nimewakuta wenyewe.
Tupo. Karibu tupo.
Habari za asubuhi.
Nzuri za kwako.
Kwema kabisa.
Kwema za nyumbani hapa.
Salama.
Karibu tupo.
Umeamkaje?
Namshukuru Mungu.
Nashukuru. Mimi sina mengi ya kuongea na Mama Sandra, wakati wa kodi yangu umefika, ndio ujio wangu hapa.
Kwa muda huu nimebanana sana na mwanangu. Unajua namtegemea mtoto wangu. Kwa hiyo amebanana, afu hapa ametoka kidogo, amesafiri na maana. Ila na hela kidogo ya mwezi mmoja. Nilikuwa naomba uipokee, akirudi mwanangu atakuja. Tuje tukupe.
Mama Sandra, nimechoka na hizo kodi zako za mwezi mmoja.
Mama, sasa sina namna.
Mama Sandra, hii nyumba sikukujengea wewe.
Umefikia huko tena?
Nahitaji kodi ya miezi 3 au za 6. Ndio mkataba wangu unavyosema.
Kulingana na hali yangu mama, sio kwamba nakufanyia makusudi. Najua kabisa hizi nyumba zako ni za biashara. Lakini nivumilie, nitakupa tu. Mwanangu amesafiri, kwa akirudi tutakuja tukupe tu mama.
Nimeshakuvumilia sana Mama Sandra. Wakati wa kuchukua kodi yangu ikifika unasema hali mbaya. Huku umekaa tu. Sikuoni ukifanya kazi yoyote. Alafu Mama Sandra, kwa nini umtegemee mtoto? Wewe ni kilema. Sikuoni ukinyanyuka ukifanya kazi mwanamke mwenzangu. Hujishughulishi. Asubuhi nitakukuta kibarazani, jioni nitakukuta kibarazani. Nikija kudai kodi unaniambia mwanangu atakupa kodi. Mwanangu akitoka safari tutakupa kodi. Mimi safari sitaki kodi ya mwezi mmoja, nimechoka. Hamkunisaidia kujenga hii nyumba. Umenisikia Mama Sandra? Ukichoka hapa kwangu unaweza ukaniachia nyumba yangu. Lakini kodi ya mwezi mmoja sitaki Mama Sandra.
Swala la mwanangu naomba uniachie mimi. Wewe fuata kilichokuleta. Sasa swala la mwanangu linaingilianaje hapo?
Haya, kilichonileta mimi ni kodi. Nipe kodi yangu niondoke.
Na ya mwezi mmoja, sio kwamba napenda kukupa ya mwezi mmoja. Nimekuomba, nimekwama tu hapa katikati. Mwanangu amekwama shughuli zake kule.
Mwanao anafanya kazi gani?
Tutakupa tu.
Huyo mwanao unayemtegemea anafanya kazi gani?
Ana kazi zake huko anafanya.
Hizo za kuingia usiku wa manane.
Sasa sasa kuingia usiku za manane wewe zinakuhusu nini?
Mama Sandra, jishughulishe. Acha kumtegemea mtoto mdogo. Umekaa tu hapo, umekaa tu kama makochi. Unategemea ufanyiwe kazi na mtoto mdogo? Mimi nataka kodi yangu na hiyo kodi yako ya mwezi mmoja sitaki.
Kutangulia kujenga ndio imekuwa sababu jamani. Hata sisi tutajenga tu.
Unaleta jeuri. Hamkunisaidia kuijenga hii nyumba. Tulihangaika mimi na mume wangu, leo mnakuja mnanipa kodi ya mwezi. Sitaki. Nataka kodi yangu nikirudi. Mama Sandra, jana mbona kuja kwenye kikao?
Wewe, nilikuwa naumwa kichwa.
Mimi kila sehemu ni mtoro.
Yaani kichwa kimeumwa, hamna sio utoro ndugu yangu. Habari utoro?
Shikamoo.
Maraba.
Marahaba jambo.
Jambo.
Mara bila hata hodi.
Eti mbona umekuja hivyo?
Yaani hata sio bila hodi. Tena afadhali nimewakuta wote. Mama mwenye nyumba. Mimi namaanisha Mama Sandra. Mtoto wako anachokifanya sio kizuri sana.
Kuna nini tena?
Kitendo gani hicho mama?
Na mkumbuke kwamba mme anauma. Tena anauma, nadhani na nyie mnafahamu. Tena mnafahamu vizuri sana mama. Wewe unajua sasa hivi Sandra yuko wapi?
Mwanangu amesafiri ameenda kwenye mambo yake.
Amesafiri na nani?
Kwa mimi mwanangu akitoka hapa nimfuatilia naye safiri na nani?
Ndio unatakiwa ujiulize. Anasafiri na mabwana za watu, si ndio?
Hapana, mbona unanichanganya?
Mama, mwambie Sandra aachane na mme wangu. Aachane na mme wangu. Mimi kwa mme wangu naweza nikafanya kitu chochote na mkanishangaa watu wote. Wapangaji wote hapo mkanishangaa. Mwanaume anauma mama.
Wewe binti wewe. Una uhakika gani kama nani mwanangu asafiri na mume wako?
Na uhakika. Na nina uhakika na ushahidi nimepewa na ninaonyesha picha.
Gani kama sasa ameondoka na mume wako?
Nimeonyesha picha. Mimi siwezi kuja hapa tu nikakufuata. Mimi na nyinyi tunaheshimiana wote jamani. Mama nyumba mimi unanijua vizuri.
Nakujua, lakini wewe kwa nini ukae na jambo zito kama hilo bila kuniambia?
Ndio maana nimekuja nimeona mmekaa hapa.
Usubiri limekuja kwa huyu ndio nifuate.
Ndio nimewafuata wote na bahati nzuri nimewakuta pamoja. Na nimekuja tu kutoa jamani onyo. Mimi siku nyingine nikija hapa nikakuta Sandra ipo na mume wangu, nitafanya kitu kwa vitendo kabisa.
Hizo kesi zenu mimi msiniingize kwa kweli.
Mama Sandra, ongea vizuri na binti yako. Mwanaume wangu mimi achezee ovyo ovyo. Na mwanaume anauma.
Mwanangu hawezi kutoka na mume wako. Wewe kama umesikia umeona vibaya, umesikia vibaya, sio aliyekuletea taarifa ni nani?
Kwa hiyo sasa hivi unamtetea mwanao, lakini ipo siku utatoa machozi pamoja wewe na mwanao. Nimetoa onyo. Siku nyingine nikirudi hapa nitakuja na vitendo, na ya kwangu ndo hayo tu, nimefikisha ujumbe.
We binti.
Wewe binti unajielewa kweli?
Jamani, Mama Sandra. Unaona mwenzangu?
Naona nini na wewe?
Nilikwambia huyu mwanao mkanye, lakini unasema mwanangu usiniingilie. Sasa leo nikuingilia au nikuache?
Wewe una uhakika gani kama binti kamesema maneno ya ukweli?
Siku moja utaujua uhakika. Ila ninachokuambia ni kwamba mchunguze mwanao anachokifanya. Yule binti bado ni mdogo kubeba hayo majukumu makubwa ya waume za watu. Wewe
Hivi unavyomuona yule baba na binti yangu anaweza akawa kweli hivi? Wewe mama unajitambua kweli wewe?
haujajitetea bado. Yule baba na yule binti kuna shida gani? Huwezi ukakubali mzazi mtoto anatoka, anakuletea pesa unapokea. Mwanangu, mwanangu.
Huyo ni mnafiki na wewe ni mnafiki. Kwanza Hivi wewe mbona unanifuatilia sana? Unamfuatilia mtoto wangu kwa nini?
Leo nimekuwa mnafiki. Leo nimekuwa mnafiki.
Kwa taarifa yenu, hamnitishi lolote.
Aha. Hatukutishi. Sasa ninachokwambia hivi, nikutishe nisikutishe, nitafutie kodi yangu. Utajua na mwanao.
Hiyo sio sababu. Ni uongo, ni mawivu tu kwa sababu anajua
Mama Sandra, Mama Sandra, kaa nalo kichwani hilo wewe. We kaaga tu hapo nang'ang'ana kuhudumiwa na mwanao, ushanichosha, yani najutaga hata kukaa na wewe. Kila siku majanga tu.
mama huyu naye.
Ah, mimi wapangaji wangu kwa kweli kila siku matatizo.
Achana na mimi. Muonea wivu tu mtoto wangu hapa. Ah. Yaani kuona mtoto wangu anani kila kitu na tunaishi vizuri alafu wetu wananiletea maneno maneno. Waende huko.
Odi.
Karibu.
Nimekukuta.
Uko karibu na hata umekuja shoga yangu.
Nilikuwa nimekumisi, nimekuja na lipya. Hey, ndugu yangu kuna vijora vipya vimetoka.
Ipya gani tena? Vijola tena.
Asikwambie mtu. Ukikivaa unakaa.
Mimi mwenzako nina makubwa yalionifika sasa nina hamu na hivyo vijola.
Nini na wewe naye kipi kilichokusibu?
Hivi unamfahamu yule Mama Sandra?
Sio yule mpaka Jumasio?
Aswa huyo huyo. Ule Mama Sandra binti yake anatoka na mume wangu mimi dada. Tena udhani hata nina hiyo hamu.
Sandra huyu mtoto mdogo.
Huyo Sandra
Ama kweli dunia ada ulimwengu ushujaa.
anatoka na mume wangu. Tena mpaka ushahidi nililetwa hadi nyumbani.
We.
Nikashuhudia. Alafu cha ajabu nikamfuata mama yake. Nikaenda kumwambia mama, mkanye Sandra asitembee na mume wangu mimi, aniachie mimi mume wangu. Mama yake anasemaje? Tena anamsupport mtoto wake. Huwezi amini. Lakini mimi nikawapa tu onyo. Aniachie mume wangu.
Hayo nayo yamekuwa makubwa.
Yaani amenichukua, huwezi amini. Yaani Sandra anatoka na mume wangu mimi.
Yamekuwa ni makubwa.
Mpaka wakafunga safari wakasafiri, sio wakaenda kuvinjari upi huko.
Wameenda tena honeymoon. Hey.
Alafu cha kunishangaza, nenda kumwambia mama yake, mama, mwambie Sandra, umkanye Sandra asitoke na mume wangu. Mama yake ndo kwanza anamsupport binti mtu. Ujue ndo ushangae.
Yule mama na utu uzima wake na miyushungi yake masaa 24 anamsapoti mtoto upumbavu.
Dada, hayo majuba yanaficha vitu vingi.
Kweli, kweli.
Ndio huwezi amini. Mimi na mimi nitakuja kuja kumfanya. Atakuja kushangaa. Akusema bwana wa watu wote, asije kugusa bwana wangu mimi. Nitakuja nimuharibu. Tena unaamka jamani.
Yaani sasa hapo shogangu, mimi hapa ndo naondoka. Ndo ninachoko naenda kuendeleza. Sasa ninakwambia hivi, ushauri niliokupa usije ukachukua maamuzi mkononi, kwa sababu kama amediriki kuchukua bwana wako huko nje ameshachukua mabwana watu zaidi ya 30.
Mimi nishampa mama yake onyo.
Kwa hiyo naomba yani uende taratibu, mguu kwa mguu hadi kwa mwenyekiti. Wapelekwe akalishwe chini kwa wazee, wamshauri yule mtoto hapa yatamshinda.
Mimi nitakapofanya vitendo ndio tutakuja kwa mwenyekiti.
Sisi wenyewe wakubwa hatuyafanyi. Yeye mtoto mdogo bado ananuka maziwa ndo aje ayafanye.
Mimi acha tena, mimi sina hata nguvu hapa.
Sasa shogangu, ngoja nikuache.
Haya, karibu tena.
Haya, poa.
Haya.
Hmm?
Oa bro, kama kama.
Sasa kama sawa. Sasa samahani kidogo baadaye kidogo.
Oa brother, samahani ndugu yangu.
Ndio bro.
Mimi ndani na mali kidogo. Nikuonyeshe kidogo angalie labda unataka nichukulie kesho nini, unajua tena.
Sasa sio mbaya.
Chuma ya kwanza hii hapa.
Acha wewe da.
Chuma ya pili hapa.
I see.
Nyama mwingi brother, unaona kabisa chuma hii.
Du. Sasa bei gani?
12,000.
Da. Na hii hapa.
Hii ni 15,000 hii.
Du, sasa zamani kidogo. Halo. Sasa samahani kidogo, naomba uje kwa mama nani hapa. Hapa chini hapa. Ah, sawa sawa. Ah, sawa sawa. Da. I see. Kweli mali hii mwanangu.
Mali hiyo brother.
I see. Afu gauni nzuri kinoma yani.
Unyama mwingi brother.
Hmm? Da.
Oh baby, wow.
Ah, dia. Si mambo vipi?
Poa.
Shwari eh? Asi karibu bwana.
Una mazungumzo gani nawe?
Kwani unafahamiana? Mimi tu ni Jamaa hapa kaja tu anauza mali lakini
Huyu ni mama tu, mama mwenye nyumba. Tunakaa naye pale.
Okay. Hivi dia hii nguo zinafanana na ile ambayo nilikununulia eh?
Ndio. Ndio hii nguo, alafu na hii mbona ni ya dada? Kulikoni? Nini kinaendelea? Mbona sielewi? Umezitoa wapi hizi nguo?
Bwana mshikaji kaja hapa anauza bwana, si unajua.
Oya we, tuheshimiane. Usijifanye unajijua jua sana hizi nguo mtoto wa kike, tunaelewana? Kila kitu nakijua jua, utajua hadi majini wewe. Au blaza nigei mipunga hiyo mimi nipotee.
Ah.
Sasa ameshafika mtoto wa kike huyu.
Sikia nikwambie bro.
Kumbe hizi ndo kazi zako.
Takuzingua sasa hivi.
Kumbe dada alikuwa adanganyi. Tobi wewe mwizi. Umefikia hatua ya kuanua nguo kwenye nanili kamba.
Kwenda huko.
Umefikia kuiba nguo za ndani. Sikiliza nikwambie. Hizi ni nguo zangu, usivunge kama ujui. Uliziba wapi hizi nguo?
Nimekwambiaje?
Unavunga kama ujui wewe? Hii kumbe ndo tabia yako.
Usijifanye unanijua jua sana.
Alafu mbona kijana mdogo unafanya tabia, unafanya mambo ambayo yani hayaendani kabisa na umri wako.
Na haya mambo nikisikia kwa bi mkubwa kule. Nikiyasikia wewe, nikija kusikia domo lako hili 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 linaropoka ropoka.
Oya. Oya. Oya.
Nitakukata kachumbali wewe.
Oya, kuwa makini basi sawa eh? Kuwa makini sawa.
We mwizi,
Oa.
Hii nguo unaiona hii nguo?
tachomwa.
Hebu sorry, sorry.
Tobi, kumbe wewe ni mwizi.
Sura yako nitaigeuza kachumbali.
Hebu shika kwanza nguo.
Tobi, kumbe na ile dada ulichukua.
Shika kwanza nguo hizi dia. Shika kwanza hizi.
Afu na wewe sikiliza. Tabia za kupeana michongo hapa, naanza kupigia mademo wa kike hapa bro.
Bro.
We namba mwache.
Oya bro, oya.
Tunaelewana?
Oya, sio sawa
Mwache kabisa.
Tunaelewana?
bro.
Wewe wizi wako
Takuja
Sio sawa.
ukaufanyia wengine.
nikuzingue wewe.
Sio poa hii hapana bro.
Dada tumpe,
Demo wako mwenyewe wa kijijini huyu unaniletea
Sio sawa.
ungechukua na hizi nguo
mademo wa gushi hapa.
Hapana, hapana.
nenda nazo kabisa.
No no no.
Acha wizi, utachomwa wewe.
Hapana, hapana, hapana. Say. Achana naye sawa eh?
Sha.
Relax mama, relax sawa.
Haki ya Mungu, leo Mungu amejibu maombi yangu. Natoka kanisani sasa hivi. Umenipigia simu nipo njiani.
I say.
Kabidi nipitie hapo.
Basi Mungu ni mwema dia.
Mimi hata sizivai, tumesahau tungempatia.
I say, ila kwa kuwa tayari mali yetu imeshapatikana, achana naye tu sawa eh?
Saa huyu mtoto huyu ni mpangaji wa moyo, yani anapanga tu pale pale nyumbani.
Haina haja, haina haja.
Ni mtoto wa mama, yani yule mwenye nanili, mwenye nyumba ile.
Yule mama yule.
Ndo mtoto wake. Nashangaa tabia anazozifanya na mama yake anavyojiheshimu hivyo. Anashindwa kumlea mtoto wake hivi kweli?
Da. Basi sawa, achana naye, potezea tu sawa. Hata mimi mwenyewe kuna sehemu nilikuwa naelekea. Sawa. Kwa hiyo nadhani baadaye baadaye, sawa.
Sawa, yeye nakushukuru sana.
Nitakucheki. Usiwaze bwana dia, sawa.
Ai poa, mimi ngoja sasa niwahi.
Bwana. Haina noma.
Poa.
Haya, mwenyekiti.
Masai.
Mwenyekiti amekaa kabisa hapa, mmestarehe kabisa, anaandika andika. Mimi mifugo wangu kule naisha. Haya, bata yangu anamaliziwa. Kuku kila siku anachinjwa. Ng'ombe ndio usiseme, mbuzi amebaki ya kuhesabu.
Shida nini Masai mpaka nasema kwamba
Shida si mwizi. Haya, engaraido. Kumbe hata hujui.
kuona ni sina taarifa hizo, ndio maana naona taarifa mpya kwangu.
Una huyu mtoto kaibuka huyu mtoto. Huyu mtoto ananitaka dini maskini na Mungu. Huyu mtoto huyu mama nanili nani huyu? Hapa chini hapa bondeni hapa. Simutaje jina, si unamjua huyu?
Sasa mimi ni mwenyekiti ambaye naongoza watu wengi, lakini ukiniambia nianze kumtaja mtu majina inakuwa mtihani.
Si unaelewa kila mtu wa mtaa wako? Si ndio unaongoza wanakijiji wako na mtaa wako?
Nitamkalili mtu jina, ni ngumu kumkalili mtu jina.
Huyu mtoto huyu mama huyu.
Nani?
Huyu mama anayepangisha hapa nyumba kama vyumba kama kuna draft.
Ah, Mama Tobi,
Mama Tobi. Huyu mtoto anaitwa Tobi. Huyu ngaraita. Huyu mtoto huyu mwenyekiti ni mbaya.
huyo Tobi
Mwenyekiti huyu mtoto ni mbaya huyu.
kafanyeje sasa?
Mifugo yangu anakula. Sasa mimi kama yule mama nanili hapa jirani hapa. Kila siku anampelekea kwenda kumuhusia. Nimekamata ngozi mbili. Na mifugo yangu ngozi mbili.
Mama nani?
Huyu mama Neema muuza supu.
Kwa kumbe supu anazouza Mama Neema ni za wizi.
Hayo ronga laida ya. Mama Neema anakula vyawisi mama Neema. Robi ndo anampelekea mama Neema mwenyekiti. Au mwenyekiti umekaa tu unatazama.
Sasa mimi Masai nitayajuaje hayo bila kuniletea taarifa?
Hayo umeajua sasa. Si ndio nimekwambia mimi leo mwenyekiti huyu mtoto nikimkamata mwenyekiti, mimi kama nimeshaua simba mwenyekiti.
Ngoja sasa.
Simba nimemkatakata mwenyekiti.
Ngoja.
Huyu mtoto atanishinda mimi.
Sikiliza Masai. Umekuja kwa mwenyekiti ili upate suluhisho. Maana yake sasa unatakiwa na mimi nipe nafasi. Tobi ndio anayekuibia au Tobi anafanyeje? Kwa nini nataka umuue mtoto wa watu unasema mkatakata amefanyeje?
Mwenyekiti wewe unazidi kunipandisha msuka wangu mwenyekiti. Hivyo mwenyekiti. Ayo rodo. Mwenyekiti hauelewi msuka wangu mwenyekiti.
Masai,
Hapo umeleta taarifa yaani unajua hapa mimi sijakuelewa kwa sababu umepanda sana, yani umekasirika. Sasa
Hivi mwenyekiti hajanielewa. Mwenyekiti unataka unipandishie mori yangu mwenyekiti?
taratibu.
Yaani mtoto anazidi kunimaliza mifuko yangu nasema taratibu. Hao mnaketi mimi naimba singiri hapa.
Nisikilize. Wewe umekuja ili tuyatatue haya maswala. Kwa hiyo sasa tunayatatua kwa utaratibu, sio unavyopaniki.
Mimi taarifa mwenyekiti sikiliza.
Ukipaniki tunamalizaje?
Taarifa amefika.
Hey.
Huyu mtoto usipomkanya mkatakata.
Masai, siwezi kuruhusu.
Hamna tamkatakata. Na siku nyingi mwenyekiti hakuna kula nyama.
Siwezi kuruhusu Masai. Sheria na katiba ya nchi yetu inakataza.
Hakuna cha sheria mwenyekiti. Nasemaje?
Usije ukajichukulia mamlaka.
Wewe kama unasema sheria, endelea kukaa na huyu mtoto.
Kama umelitambua kuja kwangu, maana yake umetambua njia sahihi. Tutatakiwa tukae chini tulizungumze kwamba nalifungaje swala. Kama ni kumchukulia sheria, ni inatakiwa ifuate taratibu, sio kujichukulia mamlaka.
Siku nikirudi tena na masendegu yangu hii hapa kwako.
Masai, ulichagua kwenda mapolini, sio huku.
Huyo mtoto Tobi atakuwa amebadilisha jina.
Hiki ni kijiji tofauti.
Atakuwa jina amebadilika.
Masai, hayo yaishie porini kule kijijini kwenu.
Mwenyekiti.
Hapa sasa hivi huko kijiji kingine.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Nasema hivi, siku tena ikikanyaga hii masendegu yangu kwako hapa. Na shitakia hii mtoto Tobi. Atakuwa jina amebadilishwa.
Usijichukulie mamlaka.
Toka sasa kunyama. Maja mama nini?
Unataka tuende kisheria.
Kisheria nini? Baki na makaratasi yako.
Oh, mama.
Wewe mwanangu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Hali vipi?
Salama.
Za huko?
Nzuri.
Tupo mwanangu.
Haya, asante.
Karibu tu. Tupo, habari za huko?
Ah, ni nzuri.
Za safari?
Nzuri.
Nimerudi salama mwanangu, nashukuru.
Niko salama.
Karibu.
Nilikuwa na wasiwasi.
Nilikuwa na wasiwasi. Unajua mimi mama yako nakutegemea.
Usijali.
Yeye ndio tegemeo langu. Mwanangu nakutegemea wewe.
Sawa tu.
Acha tu. Sasa mwanangu, unajua hapa ulipokuwa haupo, nimetoa taarifa kwamba umesafiri na mume wa mtu.
Naam.
Hey.
Mimi huyu.
Hey.
Kwa kuna huko unavyoniangalia mimi naweza kutoka na mume wa mtu nani yupi?
Wanasema mume wa manani yule mpangaji hapo nyuma. Wanasema umesafiri naye mwanangu. Kweli hilo?
Mama, mimi siwezi kusema ndio au hapana. Kwa sababu mimi nilisafiri mimi kivyangu kama kivyangu, nikaenda kwenye maisha zangu huko, sasa hivi nimerudi. Hebu mama, maneno unayoambiwa na wewe unaamini?
Mwanangu, uwezekano kuamini upo.
Kama na wewe uliamini kama mimi naweza kutoka na mume wa mtu?
Nitaamini kwanza yule baba mwenyewe ninavyomuona. Mimi mwenyewe nashangaa mwanangu. Wanakuonea tu wivu mtoto wangu.
Hao ni wanafiki.
Kwa kweli ni wanafiki.
Wana roho janja.
Wananiona mimi nakutegemea wewe na faidi. Waona wao, wewe mama wao sijui nini. Si wanakusingizia tu. Yaani hawa, mimi mwanangu hata nisiyajali.
Kawaida, ila haya yapo. Unaona? Kwa katika safari zote nilizosafiri, ila hii hapa imefanikiwa sana, ina mafanikio kwangu.
Wewe.
Najihisi kuwa na furaha sana.
Hebu nipe story bwana. Maana yaani na hamu.
Mbona unakuwa na haraka sasa?
Yaani nashangaa tu majirani kwa wanatuonea wivu.
Hamna. Kwa mimi niko hapa na hizi hela humu kwenye pochi zimo 200,000. Kwa maisha yanaenda vizuri.
Hela zimo humo.
Kwa hiyo mimi nimechoka, nataka nikapumzike.
Mwanangu. Hebu ngoja nione.
Ndio hivyo mama, mimi safari ilikuwa ndefu sana. Kwa nimechoka, nataka nikapumzike.
Kweli mwanangu.
Basi haya.
Haya, wewe kapumzike mwanangu. Na majirani wakawa wanamfuatilia mwanangu, anamfuatilia, sio anamfuatilia nini? Kajijua wenyewe.
Habari yako?
Salama.
Nimekuja tu kukupa ushauri Sandra. Sandra, wewe bado ni binti mdogo sana. Usione bingwa kutoka na waume za watu. Nimekuja kukupa ushauri tu.
Hapo hapo.
Naomba uachane na mume wangu.
Hivi umesikia kama mimi hapa nahitaji mshauri?
Ushauri wenyewe nimekupata ushauri wa bila bila gharama.
Hivi umesikia kama mimi hapa nahitaji ushauri? Hmm? Kwanza kilichokufanya utoke huko ulikotoka uje hapa, unifuate kabisa nyumbani ndio unipe ushauri.
Nimekufuata kwenu ili kukupa tu ushauri. Acha kutoka na waume za watu.
Itakuwa umejisumbua.
Toka na wanaume wote. Usitoke na mume wake adia. Sana.
Una ushahidi gani ambao unaonesha kama mimi natoka na mume wako?
Nina ushahidi, ndio maana nimekuja.
Haya, nioneshe.
Ushahidi wote na kutosha sana. Wewe ndio baharia wa kutoka na waume za watu na safari nao kwenye magari. Si ndio? Unajiona ni bingwa binti uliochipukia. Unasafiri mkoa huu, mkoa huu, mkoa huu na waume za watu. Hizo vitu tumevifanya sana dada. Tumevifanya sana mpaka tumeviacha.
Wewe mwenyewe ushasema kama umevifanya. Wewe umevifanya, umeviacha, sasa mimi ndo naanza.
Sasa wewe unafanya hiyo kazi. Unafanya kazi. Mbona tuone mafanikio? Uone mafanikio. Binti unaofanya mambo.
Uone mafanikio wewe kama nani?
Unadanga, mnadaiwa kodi, mnadaiwa nini, hauoni maarifa yote unayofanya.
Sisi hayo kudaiwa kodi haikuhusu.
Sasa unaona faida gani kutoka na waume za watu?
Kama wewe ulikaa na huyo mama wako mwenye nyumba akakwambia haikuhusu. Ni shida zetu sisi tuache.
Kumbe ujue kuna ule msemo unasema kwamba mme wa mtu sumu. Na hiyo ni sumu kweli. Itaposambaa kwenye mwili wake, madhara yatarudi kwako. Usione sasa hivi ni binti ambaye unaona unalingana na mimi, kamwili kameanza kujajaa, ukaona ni sawa sasa tunalingana.
Atakunywa maziwa.
Yaani mimi na wewe ni vitu tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Naomba uachane na mume wangu.
Hata kama ni vitu viwili tofauti, kwa nini atoke kwako aje kwangu?
Ndio ujifikirie kwamba wewe unachezewa, mimi ninahudumiwa.
Ha? Hakuna cha kuchezewa, kwa nini kakuacha wewe ndani? Umekaa umetulia lakini kaja kwangu.
Wewe unapewa shilingi ngapi?
Mbona kuna kelele sana hapa?
Basi nioneshe. Eh?
Kuna kelele, nimekuja kumshauri mwanao. Achane na mume wangu.
Mama ushauri ehe.
Mama, ushauri tena wa bure bila gharama mama. Nilikufuata mwenyewe kwa mama. Mwambie mwanao Sandra achane na mume wangu. Naona bado hanaendelea. Siku nikija hapa nitakuja na action na vitendo ambapo wewe mama na mwanao Sandra mtalia na kusaga meno.
Leta ushahidi tuone basi huu.
Wewe ndio umejitokeza kuwa mwalimu sasa hivi, si ndio maana yake?
Uliomfundisha yamtoshi. Ndio maana nikaamua kuja kutoa ushauri mimi. Maana mimi ni mtu nakuja kutoa ushauri. Nitaje kuja kufuata hadi ya mimi. Ni vitendo mama.
Umeshindwa kuwashauri yako wote, umekuja kumshauri mwanangu.
Nimekuja kumshauri ndio.
Kwa hiyo acha afuate malezi yangu niliyomfundisha mimi.
Ya kudanga na wanaume za watu mama.
Ya kufanyaje?
Nimesema hivi, siku nikija nitakuja na vitendo. Nimemaliza.
We binti wewe. Wewe binti unajitambua kweli wewe?
Nimeshamaliza. Nishamaliza mamangu, ni vitendo vinavyofuata.
Hivi unamuona mwanangu anaanza kutembea na mume wako huyu?
Nenda.
Hebu muangalie kwanza. Binti yangu, hivi mmeanzia wapi mpaka mmefikia huku? Kwanza amekuja kujaje hapa?
Kwa na wewe mama unataka kuungana na yeye?
Nimekwambia kwa nini amekuja kujaje hapa?
Sijui. Kaletwa na upepo gani?
Kwa hiyo umemkuta tu.
Nimemkuta.
Hivi hawa wana shida gani? Mawivu tu yanausumbua. Wewe achana nao. Sababu binti yangu, wewe hata usijali wala nini.
Sawa.
Najua mwanangu nakutegemea kwa kila kitu. Si unajua?
Nilikuwa nataka kutoka lakini wamenikata hadi mudi, ngoja nikalale.
Wewe nenda tu kalale mwanangu, sababu hawa hawaeleweki.
Mwenyekiti. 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 Yaani mimi ni wakuibiwa. Nakuuliza mimi ni wakuibiwa. Ina maana sisi tunachanga shilingi 1000 moja moja kwa nini? Eh? Tunataka tunawalipa walinzi shirikishi.
Baba, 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 baba.
Kwa nini niibiwe? Kwa nini niibiwe nakuuliza kwa nini niibiwe?
Taratibu. Unaniharibia nyaraka.
Analijua. Eh? Hivi kweli huyu kijana anataka mimi nini yule kijana yule?
Humu kuna nyaraka za watu.
Kuuliza.
Taratibu.
Huyu kijana anataka mimi nini? Anataka mimi nini? Nakuuliza mwenyekiti. Anataka nini mimi nini?
Nani? Nani? Nani?
Nakuuliza anataka nini mimi yule kijana ananijua akili? Au anacheza cheza. Ni wakuja kuiba kuku nyumbani kwangu mimi yule. Nakuuliza ni wakuja kuiba kuku nyumbani kwangu.
Nani? Nani huyo unayemweleza?
Mwambie tena nenda kwa mkanyo kijana. Nikuuliza hivi sisi tunataka shilingi 1000 moja za nini mwenyekiti?
Za ulinzi.
Tunalipa hii ulinzi shirikishi walipe, wanalinda walinzi.
Wanalinda vijana wako kazini kila siku.
Kwa nini tunaibiwa? Kijana kamaliza pota zangu zote kwenye banda kamaliza, kachukua kuku lako na tabia naye kabula. Jua.
Mzee Kauzebe. Njoo basi angalau ukae, unaona?
Mwenyekiti mimi sitaja kukaa na kueleza kabisa na kueleza.
Lakini hujaeleza nani?
Nimeibiwa mara mara sikiliza nikwambie.
Alafu
Nimeibiwa mara ya kwanza sawa sawa. Nikajua hapa ni kenge. Nikajua ni kimburu, chororo.
sawa.
Lakini usiku nimelala usiku. Sasa mimi nasikia swio. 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 Nikaamka mimi kuchungulia dirishani hivi. Nikamwona ananyata. Ananyata. Nikajiuliza unichukue mkuki nimchome huyu. Kamuuliza mama watoto, nitoke nimchome mkuki huyu. Nimchome mkuki.
Kwa
Akaniambia hapana, mwache tu mwana.
mzee, taratibu basi tuelewane.
Kweli? Kweli hiyo mwenyekiti nakuuliza ni kweli?
Unaongea mpaka inafikia hatua nashindwa hata.
Uambie unapokaa kwenye na wale watu wa ulinzi shirikishi, waambieni huyu kijana amezidi sasa.
Ulimfahamu.
Kaka kijana kule baba na mama ushungi. Eh? Ukajui mwenyekiti?
Siwezi kumjua, ni wengi watu.
Mwenyekiti nakwambia hivi, yule kijana mimi ananijua, lakini mimi yule ananijua.
Nani huyo sasa?
Nakwambia hivi, mimi yule kijana yule nitamfanya kitu chochote mwenyekiti. Naweza nikahama dereva nikaenda kule nikaendelea hata hapa hapa.
Nani?
Nimuue mimi huyu.
Mama neva ushungi nani? Top.
Baba mwenyekiti nasemaje? Unataka mimi mwenyekiti nifanye nini?
Tobi mbona amekuwa tatizo? Na kwako amekuja kuibia kuku. Nisikilize wapi, nianzie wapi namna ya kujieleza.
Nakwambia hivi mwenyekiti, sawa? Sawa. Nakwambia hivi. Mimi nikimkamata huyu kijana, nakwambia nikimkamata. Waki na namkamata mimi namuua.
Sikiliza, baba, hizi ni nyaraka.
Nakwambia kabisa mwenyekiti, labda sio mimi. Nitamuua hivi hivi unamuona mwenyekiti.
Hizi ni nyaraka unaniharibia.
Sawa, kamata kama nyaraka.
Lakini sasa sikiliza.
Kwa nini hamtaki kumwambia huyu mama huyu? Ni kijana lake ni chizi. Eh?
Hizi ni nyaraka za watu na unaona kuna matatizo kama mengine tu.
Hanijui mimi. Tobi.
Baba, usilie.
Ananijua mimi au anafanya ananijua mimi au ananisikia?
Msikilize. Ili ni baba, msikilize. Mlinichagua ili niwasimamie matatizo. Kwa hiyo baba, nitayasimamia haya maswala, natakiwa tuyaende nayo kisheria.
Haiwezekani, haiwezekani. Kaiba kabisa kuku wote kwenye banda kamaliza. Na kuuliza mapumba na kayapeleka wapi mapumba?
Kutazikana. Sasa ndio hapo najiuliza kwamba maana yake anataka kuibia ili akafuge au anafanyaje? Maana yake sasa kama mpaka na mapumba, maana yake anataka akafuge sasa huyo.
Hanijui kijana. Hanijui, nasema hanijui. Nasema hivi, mwenyekiti, mimi nauchimba mwenyewe.
Sikilize.
Nauchimba mwenyewe.
Baba nisikilize baba. Mazuri. Huyu ni kijana mdogo, ni mtu wa kumkalisha chini, tunamueleza.
Na asinione kwamba mimi sijui nini, mikoba yangu nimeiweka pia imekaa imetulia.
Mzee. Mzee najua na kipindi hicho.
Nitamfanyia kitu kibaya huyu kijana.
Mzee nisikilize. Mzee usilie.
Mwambie amekuza mahali pabaya.
Mimi nitalifanyia.
Nitampiga hii tu.
Nisikilize wewe mzee, usifanye hivyo.
Nakwambia mimi nitampiga kitu kimoja, nitampiga kitu kimoja tu.
Usifanye hivyo.
Ndo atajua sasa.
Mimi nitalishughulikia.
Yule nakwambia hivi.
Uzuri umeniambia. Mlinichagua kijana ili niwafanyie mambo yenu, niwasimamie vizuri.
Nasema mwenyekiti, mwambie kabisa, tena mwambie hivi sawa.
Nitalimaliza tatizo. Wazee nao heshima hapa mtaani.
Mimi nachimba mwenyewe. Kwa maushuki.
Nitazungumza naye.
Asikae walikuwa wanakuja wageni kuleta posa nyumbani kwangu kuja kumchumbia binti yangu. Yeye ndio kaenda kumchukua jogoo yule.
Ndio ilikuwa mategemeo aje uje uchinjie wageni. Lakini mimi nitalifanyia kazi mzee wangu, usifanye maamuzi hayo.
Wewe mwache tu. Nakwambia hivi, hiyo ni taarifa. Na waambie walinzi shirikishi kabisa kwamba hivi tunaibiwa sana.
Mimi mwenyewe naenda kulinda.
Mama Salome mwenyewe pale pale banda lake lote limeisha.
Kwenye ulinzi itabidi nisimame na mimi. Kwa hiyo mzee, yani usijali kabisa, nitalifanyia kazi mzee wangu.
Tena mwenyekiti, ili swala usijifumbie majicho.
Siwezi kufanya hivyo.
Sasa ujinga mama leo majana kijana yule mama unamuona kabisa, yule mama unamuona kabisa mama anashinda kwenye maushungi, lakini ameshindwa kumwambia mjana wake akae kwenye mstari ulionyooka.
Si. Sawa. Baba, mimi nalifanyia kazi. Mzee usijali.
Mauislamu gani hayo sasa? Unashinda kwenye ushungi, kijana wako anabaki paka tu.
Mzee, kama mwenyekiti nani majukumu kumbe. Nilikuwa najua kwamba ni mwenyekiti ni mwepesi mwepesi kumbe mtihani upo. Lakini tutaishi na hivyo hivyo, watu ushawajua bana. Tumalize. Lakini bana. Mimi miaka 5 ikiisha sigombei tena.
Sweet. Mbona umenuna tena? Shida ni sasa?
Haujui.
Nimetoka mbali huko, nimekumisi. Muona mke wangu hapo nakuwa hivi. Shida ni tatizo nini?
Haujui.
Si nijua nini sasa?
Haujui ulichokuwa unakifanya.
Kipi?
Hivi kwangu umekosa nini? Hmm? Kuna kitu ambacho kwangu hupati chochote? Hmm?
Sema kuna shida gani?
Hivi mbona unapenda kunizalilisha na kunidharau sana? Hmm? Hivi kweli wewe ni wa kutembea na Sandra?
Sandra?
Tena ambavyo hata huna aibu. Tunaishi nyumba moja.
Mpangaji mwenzetu unatoka naye yule mso Sandra kweli?
Mke wangu, wivu umezidi na wewe, najua unanipenda sana, lakini sasa sio kuvuka mipaka kiasi hicho na wewe. Yaani mimi unanilinganisha na Sandra mtoto mwenyewe mjinga mjinga ana hata akili yule.
Hivi kumbe unajua kwamba ninakupenda, ndio maana unakuwa unafanya vitu makusudi, kwa sababu unajua mke wangu mimi ananipenda. Acha nifanye kitu chochote, mke wangu ananipenda, si ndio? Hiyo si ni dharau?
Aliyekwambia habari hizi nani kwanza?
Watu wanaonipenda wamenifikishia habari, wanaonipenda wamenifikishia habari mimi.
Wewe ni mwandishi wa habari siku hizi eti?
Kuishi na watu vizuri ndipo pananifanya habari zote zinazoendelea zinanifikia. Umeona eh? Kwa hiyo usione nafanya yote, ukajua mke wangu hawezi kunifikia. Yeye ananifikia tena vizuri sana.
Sasa hizo habari utajua mwenyewe, mimi naondoka.
Unaondoka unaenda wapi? Hebu kaa hapa. Unaondoka unaenda wapi? Leo ni siku yako ya kupumzika. Unataka utoke uende wapi? Matendo yako yamenichosha na kunidhalilisha wewe mwanaume. Unaweza ukaniambia unataka, hebu kaa hapa.
Sikiliza nikwambie.
Ehe.
Hivi ujasiri wa kunishika unanifokea umeanza lini kwanza?
Ndio imeanza leo. Kwa sababu wewe mwenyewe umejidharau na umejishusha thamani, unatoka ni na Sandra mso mdogo. Uone kwamba yeye umejidharau mwenyewe, umejidharau na mimi mkeo. Wewe mwenyewe umeanzisha, acha mimi nimalizie.
Nikuulize kitu.
Aya, mambo ya kuulizana tena, uliza utajibiwa.
Hata pesa.
Ipo.
Hauli, hauvai, hauangalii TV.
Nakula, navaa, naangalia.
Shida nini sasa?
Hivyo ni vitu vya kawaida, nachojali ni upendo wangu mimi.
Sikiza nikwambie. Hizi habari unazoniambia hapa, sitaki nisikie nje.
Ah, kipindi unayafanya mambo hadharani.
Na kama utaendelea, utaondoka wewe na mdogo wako.
Unanitisha kuondoka?
Ndio itakuwa talaka yako. Mimi nakwambia wewe.
Aha, kumbe unasema eti mambo nisitoe nje. Waliokuona dhani tu leo nikuja kunifikishia habari. Waliokuona ni wengi, umejizalisha mwenyewe. Umejizalisha mwenyewe, umejizalisha mwenyewe. Na ninachotaka hamna kutoka humu ndani. Nisikize kwa makini. Usione kila siku mimi nimekaa ndani ukanichukulia poa eh. Kama wewe ni mwanaume toka hapa nje uone.
Naona siku hizi umekuwa Dija Kopa, mimi naongea sana.
Aya, Hadija Kopa tu Aisha Mashauzi, kaa hapo.
Sasa mimi naondoka.
Unaondoka?
Utake usitake mimi naondoka.
Kaa hapo. Hivi wewe. Kaa hapo. Unaondoka unaenda wapi? Aha, ndio utajua kichwa changu kimehamia wapi.
Ah, mimi naona siku hizi nimeshakuwa bondia.
Bondia tena sio bondia tu. Yaani unatia mjinga afu mimi nikulelee tu.
Basi nitakuonyesha.
Endelea kunionyesha. Mama, nimekuja tena leo mimi hapa nina malalamiko.
Huyu binti naye aishi kwa malalamiko jamani.
Sio kwamba siishi binti kwa malalamiko.
Yaani binti mpaka amenichosha hapa.
Nyinyi ndo mnanifanyia visa humu ndani.
Sandra tena. Sandra tena.
Sio Sandra, leo ni Tobi. Mama.
Nani?
Tobi.
Tobi kafanya nini? Tobi kakufanya nini?
Tobi mama ni mwizi.
Wewe.
Tobi ni mwizi.
Tobi mwanangu mie mwizi.
Jana mida ya saa 6 nimepumzika ndani, nikasikia kama vile wapangaji sijui ni watu wanatembea huku nyuma ya nyumba yangu mimi. Nikasema labda ni wapita njia. Mati mtu karuka kwenye chumba changu mimi, umesikia? Mimi sasa nikasema ule mchoko na uoga, nikama nijifunike shuka niendelee kupumzika.
Ukajua ni Tobi.
Sio nikajua ni Tobi. Sio bila nikuendelea kukupa story. Nikaenda kupumzika. Baadaye tena nikasikia tena kitu tena kimeruka upande wa pili tena nyuma ya nyumba yangu. Baadaye kama chele akanicheza, nikasema ngoja niamke, nikawasha taa. Nikakuta vitu vyangu vimepekunyuliwa pekunyuliwa. Kuja kuangalia kwenye pochi yangu, 300,000 mama haipo.
We binti wewe.
Sio mama, sio mimi binti. Mimi ni binti ambaye ninajielewa. Ninajielewa sana tu. Ndio pale nikafungua mlango na kuja kutoka nje, naona kijana anakimbia. Kuja kumwangalia vizuri ni Tobi mama kaniibia mimi, na ushahidi ninao huu hapa.
Wewe, wewe, we binti, we binti wewe.
Na hichi kia anavaaga Tobi.
Hiki kiatu cha mwanangu umekipitia huko nje, umekuja kuniletea hapo unasema mwanangu ni mwizi.
Yamekukuta leo.
Mwanangu Tobi sio mwizi. Hii nyumba nahisi nataka kuwashinda. Madi kumsingizia mwanangu Tobi kaiba.
Hivi
We binti wewe.
mama, mimi simfahamu Tobi.
Unamfahamu lakini hiki kiatu watu wengi wanacho.
Simfahamu Tobi.
Uje msingizie mwanangu kuwa ni mwizi.
Kwani hichi kiatu mimi simjui?
Tobi mwanangu sio mwizi, Tobi sio
Msikilize binti
Tobi mimi
mwizi.
aongee.
simjui. Tobi mimi simjui.
Leo ulichokileta
Tobi mimi ninamfahamu vizuri na hichi kiatu nakifahamu vizuri. Mama, 300,000 yangu inaniuma. Nimetoka kwenye usingizi.
mwanangu sio mwizi, sitaki kelele zako binti.
Mama, kwa hadi ushahidi huyu uamini?
Umezidisha jana umekuja Sandra, sijui umekuja hivi nini, lakini una shida gani wewe binti?
Nyie wenyewe ndo mnanifanyia haya mambo. Lazima mimi hichi kiatu ni cha Tobi na kaiba 300,000 yangu. Mama, mimi niseme tu ukweli. Kazi ninayofanya hamjui. Ninapata hela yangu kwa jasho. Tena kwa jasho. Tobi kaiba 300,000. 300,000 yangu mimi. Siku nyingine nakuja nichome moto mwanao.
Sikiliza, sikiliza nikwambie, ondoka ukijua kwamba mwanangu Tobi sio mwizi, hana anachokosa hapa mwanangu, unasikia? Mwanangu hapa anaishi vizuri na ninampa kila anachotaka. Tobi sio mwizi na hii ndalo umeichukua huko nje.
Wewe
Mimi hiyo ndala ni
Sitaki kabisa nikuone unaletea masuala ya Tobi.
hii ndala ni ya Tobi,
ya Tobi na mimi ninaamini Tobi ndo
Mwanangu sio mwizi
unakataa nini we mama,
kachukua.
jamani, msinisumbue ni nini lakini nyewe watu wa hapa
unakataa nini?
Mama,
nyumbani nitawafukuza jamani.
Hii ndala ni ya mwanao.
Kama mmepachoka hapa kwangu, muhame, lakini Tobi sio mwizi.
Kuhama tutahama, lakini tuhame kwa heri. Siku nyingine utashangaa umekuja kupata majibu ya mwanao. Nimeongea, nimemaliza.
Utahama kwangu. Tobi mwanangu sio mwizi.
Anayoongea ubinti ni ya kweli.
Na wewe nini? Wewe si ni bubu usiyeweza kuongea wewe.
Hey.
Kwa mwanangu umeshadadia.
Ah, yamekukuta, yamekukuta leo.
Leo umecheka. Yamenikuta wapi? Yamenikuta wapi? Vipi nyumba jamani? Ah!
Unaona kula vya wizi shoga yangu.
Wewe naye. Hapo tu kama huo mkeka.
Tunashadadia ya mwanangu. Mara wewe unatembea na mume wa mtu, mara sijui nini. Haya yako wapi? Yamekukuta.
Muone maskini huwa aongei leo kwa ya kwangu ameongea jamani.
Kila siku Sandra, Sandra, Sandra. Haya yako wapi? Alafu unajikatalisha. Hiyo dala, hizo dala si za mwanao hizo Tobi.
Jamani nyie bubu kaongea.
Bubu kaongea.
Ah ah.
Hey. Una hii hapo dala unajikatalisha nini?
Wewe tafuta kodi yangu unipe, achana na mwanangu.
Wewe kodi nitakupa kutangulia kujenga isiwe sababu ya kunyanyasa wapangaji.
Tafuta kodi unipe. Mwanangu Tobi sio mwizi. Fundisha mwanao. Msinichoshe mimi na mwanangu. Tafuta kodi yangu unipe mimi.
Wasikuchoshe. Hey, yamekukuta leo. Sandra kila siku Sandra, yako wapi na yeye? Unaona? Hey. Aha.
Bora hata nimekukuta. Karibu. Sihitaji hata unikaribishe maana nishakaribia. Hivi Misoji, kilichokufanya utoke hapa umwelezee mambo yangu mimi, dada yako ukamwambia nini?
Hivyo umemuitaje? Si ni dada huyo? Nilimwambia nilichokiona, sikuona. Sasa Safina shemeji wewe.
Ulikiona ushahidi unao?
Ushahidi moyo wako.
Ushahidi unao? Wewe huna ushahidi, dada yako hana ushahidi, lakini na yeye anatoa miguu yake tupu anakuja ananishutumu mimi.
Ushahidi moyo wako. Moyo wako unazungumza. Moyo wako unazungumza. Mimi siwezi kuongea kitu ambacho sijakiona.
Kwa nini utoe miguu yako uende ukamwambie dada yako?
Kwa hiyo kimekutoa.
Yalikuwa yanamuhusu nini?
Na kilichokutoa huko nyumbani umekuja kuniambia wewe ujinga.
Kwa nini unamfuatilia shemeji yako?
Hivi una akili wewe Sandra?
Au siku hizi unaona umekuwa bodyguard wa shemeji yako?
Yaani Sandra tabia yako ishakuwa yani ueleweki.
Sasa nasema hivi, sitaki unifuatilie maisha yangu.
Yaani unaendaenda tu. Na nakufuatilia.
Wewe unakaa hapa unamsubiria, namsubiria dada anifungulie sijui kibanda cha nyanya.
Mimi nikufuatilia wewe. He.
Wewe unauona upuuzi eh? Unalichukulia poa.
Wewe ulitakaje nisimwambie dada kwa kile nilichokiona? Ulikuwa usafiri na shemeji wewe?
Kama nilisafiri naye na kuhusu nini?
Ndio maana nimwambia dada hata kama
Unauo ushahidi?
ushahidi unao wewe mwenyewe.
Ushahidi upo wapi? Na wewe dada yako katoka huko mkuku mkuku mpaka nyumbani. Anakuja kuleta haya maneno kama ana ushahidi.
Ehe.
Nimemwomba ushahidi na yeye hana, na wewe huna ushahidi.
Nisimulie. Nisimulie, mimi nimekuuliza.
Sasa nasema hivi, sitaki kufuatiliwa. Mniache na maisha yangu.
Hivi Sandra una akili gani?
Au unaona mtaka wewe shemeji yako? Kuhusu nini wewe?
Oh, unatafuta kwa kudanga seti, kubeba wanaume za watu.
Ndio maana yake.
Mwana kulitafuta mwana kulipata utapata tu.
Wacha nilipata, kwani nikilipata wewe ndio unalipata? Si ni mimi?
Sandra. Sandra, mbona mtoto mdogo na mambo makubwa wewe?
Wewe inakuhusu nini?
He, nakuonea huruma.
Haina haja ya kunionea huruma, mimi sijaja hapa unionee huruma. Nasema hivi, nenda kamwambia huyo dada ananipenda, ndio maana kamwacha dada yako ndani kaja kunifuata mimi.
Unadhani shemeji anakupenda? He, amekutamani.
Hajanitamani lolote. Kwa nini anitamani mimi na ana mke wake ndani?
Utageuzwa geuzwa wewe kama chapati.
Wacha nigeuze, kwani wewe inakuhusu nini?
Mwisho wa siku utemwe kama mate upo.
Nasema hivi, mimi ni mtoto wa mjini.
Ehe. Nani mtoto?
Ninachokitaka lazima nikitimize.
Rekebishe basi.
Naona mtaka wewe shemeji yako. Maana mimi kuwa naye imekuuma.
Ehe, mimi simtaki. Namheshimu kama shemeji.
Sasa unachomfuatilia ni nini? Wewe ni mjumbe. Shemeji simuachi na nitaendelea naye na tena nakutuma tena uende ukamwambia huyo dada yako.
Okay.
Natoka hapa naenda kwa shemeji yako kuchukua changu.
He, na usimwache.
Wewe endelea kukaa tu hapa unasubiri.
Akugeuza geuze wewe kama chapati.
Sijui mimi nasubiria dada anifungulie, sijui genge, sijui la nyanya. Si ni watoto wa mjini, tunachokitaka tunakipata. Wewe kaa hapo endelea kusugua gage tu unamsubiria dada yako.
Kumbe
Kazi umbea tu.
muone kwanza ulivyo, naomba ondoke.
Naomba uniache.
Ehe.
Sitaki unifuatilie.
Mwana kulitafuta mwana kulipata. Hiyo miguu yako itavunjwa mwaka huu. Yatakutokea puani. He. Ehe. Sandra.
Sina amani.
Odi odi.
Ah, tena.
Odi.
Karibu.
Wenyewe ah.
Karibu tupo mwenyekiti.
Sei. Ah, sei. Naona mama umejikalisha hapa.
Ah, umenishtua mwenyekiti.
Mbali za hapa.
Maana kuna watu wametoka hapa nilikuwa siko nao vizuri. Ndio nimefurahi kukuona mwenyekiti. Ndio wakati wenu. Mkiona wakati wa kampeni unafika ndio mnatutembelea. Za huko tokako.
Hapana. Huko ni nzuri ila kiasi.
Kwa sababu na mabaya yangu.
Una ugonjwa.
Kilichonileta hapa sasa hivi, najua una wapangaji. Unaona? Na una kijana wako. Lakini sasa ofisini kwangu sasa hivi kijana wako ana malalamiko makubwa sana, analalamikiwa na wanakijiji. Mara wapangaji, mara Tobi.
Tobi kafanya nini tena?
Nini sasa?
Tobi kafanya nini?
Yaani kiukweli ndani ya ofisi yangu jina la Tobi limetapakaa kwenye nyaraka nyingi sana.
Kafanya nini tena Tobi?
Anatuhumiwa kwa kosa la wizi.
Mwenyekiti, hebu subiri kwanza. Tobi kafanya nini?
Tobi anashtakiwa na wanakijiji, anawaibia mali zao. Kwa hiyo Tobi ni mwizi.
Mwenyekiti. Na wewe pia?
Sasa nisikwambie sasa, mimi nimesema kwamba bana nije nikueleze matatizo yanayoletwa ofisini. Lakini nashangaa unavyoniambia tena na hadi mimi. Kwa hiyo mimi sasa nisiseme. Nikikaa kimya yanaweza katokea makubwa zaidi ya haya. Unaona? Ni bora yakiwa bado madogo hivi tuyamalize. Ili kusudi yakifika kule mbele tayari amani.
Mwenyekiti, nakupinga. Tobi mwanangu sio mwizi. Kaiba nini Tobi? Mwanangu mimi nimemlea mwenyewe, Tobi sio mwizi. Jamani, Tobi hajawahi kuniibia mimi Tobi.
Wanaoleta mashtaka sio wajinga.
Inakuwaje huko anaiba?
Mama, kesi zinakuja ofisini nyingi. Unaona? Anashtakiwa kwa kuiba bata, kuku, paka na mapumba. Sasa unajiuliza anataka kufuga?
Sasa mwenyekiti, kweli mtoto anaiba kuku na mapumba? Mimi hapo umeona banda? Kuku umelikuta.
Mimi sioni banda hapa ndio nashangaa.
Sasa anaiba anapeleka wapi?
Ah, hivyo sasa mama, labda wewe ushawahi kuviona hata kimoja wapo?
Mwanangu sio mwizi bwana, ni wivu nawasumbua.
Kaenda kumibia Masai.
Nini tena?
Kaiba ng'ombe, kaiba mbuzi, anaenda kuuza. Sasa huyu kijana maana yake anakuelekea watamuua. Hizo sijui.
Mwenyekiti, lakini unajua mwanangu ni mdogo. Mwenyekiti, mwanangu sio mwizi. Hapo nimekupata. Mimi nijua umekuja kwa ajili ya kampeni zako tu, nataka tukupigie kula, lakini mwenyekiti, mwanangu mimi sio mwizi.
Mama. Mama, sio muda wa kampeni huu.
Na mwenyekiti, yani hadi wewe hicho ndio kilichokuwa kimekuleta hapa.
Hicho kimenileta kwa ajili ya kuliweka sawa. Kwa sababu wewe ni mzazi.
Hamna cha usawa hapo mwenyekiti jamani. Mwanangu mbona mdomoni kwa watu jamani mwenyekiti?
Sio mimi. Mimi naleta matatizo ninayoletea ofisini.
Mwenyekiti, mpaka umleo juu kama kuna watu wanachukia watoto wa watu kwa wivu. Wanamchukia mwanangu Tobi.
Mama, lakini mimi nilikuwa naleta tu taarifa kukueleza. Haya mengine yatakayofuata sitawashiriki. Nikiona kwamba mwanao amekamata wizi huko anapigwa, mama mimi nitapita kushoto. Nitasubiri kuja kusaini kwamba mwanao ameuawa kwa sababu namtetea. Wewe unamtetea?
Mwenyekiti, sikiliza nikwambie. Tunaheshimiana mimi na wewe.
Najua.
Tena tunaheshimiana sana.
Sana tu.
Mwanangu nimemlea mimi mwenyewe. Tobi wangu sio mwizi jamani. Mnanitaka nini huu mtaa jamani? Mwenyekiti, mimi nitegemea utamtetea mwanangu.
Sasa nimteteeje sasa kama nimemtetea nimekuja kwako kueleza, lakini unaona unavyoonekana kwamba mwanao sio mwizi. Sasa nitateteaje sasa hapo?
Mwanangu sio mwizi. Mwanangu sio mwizi mwenyekiti. Yaani hilo wewe waliokutuma si Masai si mzee Kauzibe watajua walikoibia, ila mwanangu Tobi sio mwizi. Tobi sio mwizi, sitokubali mpaka kesho. Wewe kama unataka kula yangu mwaka huu hautoipata.
Na mama, kwenye kula tena hapo umeongea sehemu nyingine. Mama, uongozi bado nataka.
Kama unataka kula yangu sasa,
Mama, uongozi bado nataka. Kwa hiyo sasa hili swala lingine mimi nimemaliza la kwangu na kuacheni kuwa nalo.
njia iko wazi.
Lakini kula yako mama sitaki kuipoteza. Ila uwe makini mwanao.
Mwenyekiti, sitokubali nimekwambia.
Yakitokea haya mimi nimekuja kusema.
Oh jamani.
Haya, mama utajua.
Nitakufa mwaka huu. Kesi zimenizidia. Tobi. Oh. Ndizi.
Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Hebu nakuomba kidogo uje hapa na maongezi na wewe. Kuna sehemu nitaka nikuagize kwanza. Tobi, nimekuita. Nataka nikuagize pale kwa mzee Kauzibe ukaulizie nani kuku. Alafu kitoka hapo uende kwa Masai ukaulizie mbuzi. Maana pale huwa wanauza. Hapa hapa nyumbani kuna sherehe hapa karibuni. Sijui una muda wa kwenda sasa hivi.
Bi mkubwa, mimi huko siwezi kwenda.
Sasa nimwagize nani tofauti na wewe Tobi?
Mimi masuala ya kuagizwa mara kwa Kauzibe mara kwa Masai, mimi huko siwezi kwenda kabisa. Siwezi kabisa.
Kuna matatizo gani?
Mimi sina matatizo na huko siwezi kwenda.
Hapa ndo nimepata picha Tobi.
Picha gani?
Kuna malalamiko mengi sana kutoka kwa mwenyekiti. Nilikuwa nakutega nikusikia utaichukuliaje hiyo. Jana mwenyekiti amekuja hapa akaleta malalamiko juu yako. Umeiba kuku wa mzee Kauzibe, mayai, sijui na mapumba. Masai umechukua mbuzi wake. Tobi, unafuga wapi mwanangu?
Bi mkubwa, nisikilize vizuri. Alikwambia maneno mwenyekiti, sio? Haya mwenyekiti. Si unajua bi mkubwa, wakati huu wakati wa kutafuta kula. Wewe unakaa unakuja kunikuletea maneno, anakuletea maneno ili watugombanishe. Bi mkubwa yule anatafuta kula. Afa masuala mimi ya kuiba kuku, ya kuiba si mbuzi, mayai, mimi nayapeleka wapi bi mkubwa? Mimi hawa nayapeleka wapi? Una mibata yote hii hapa, mimi nishinde kukamata mibata hiyo nenda nikauze nije niibe mayai, pumba nini?
Tobi, kwa nini apite nyumba zote? Mwenyekiti ni kichaa. Amepita nyumba ngapi huko mpaka kuja kufika hapa kwangu?
Yule mwenyekiti mwenyewe kashachanganyikiwa. Kashachanganyikiwa. Yule anatafuta kula bi mkubwa.
Kwa hiyo kuna Tobi wangapi hapa mtaani?
Bi mkubwa majina yanafanana. Mimi kuna Tobi, mimi yule kijana wa pale kwa mzee nani yule anaitwa Tobi naye. Wakati wa kutafuta kula hao wanakuwa na maneno mingi mingi hivi, maneno mingi wanatafuta kula. Sasa we kubali kama mimi ni mwizi. Alafu mimi siwezi kuwa mwizi.
Tobi, mnaomba uwe muwazi. Kuna tabia gani inaendelea huko mitaani? Kwa nini watu wakuseme wewe tu Tobi?
Mimi hayo masuala sijui ya kuiba kuku, sijui mayai. Mimi mayai niyapeleke wapi nayo mapumba? Au hapa anashanga changa hizo bata zako hizo, hizo bata zako hizo. Mimi kuna au bata wako sawa hapa.
Si ndio niambia wewe Tobi ni mwanangu, ndio kuniambia kwamba mama, mimi sihusiki nao matukio wananisingizia.
Nishakamata hata moja.
Sasa unavyoniambia bata hapa, sijaona bata kweli wamepotea, lakini nashangaa hizo tuhuma zinakuja kwako. Kwa nini lakini Tobi mwanangu una matatizo gani?
Mama.
Haya, yote tisa sasa nikuambie, dhahabu zangu zimepotea humu ndani. Nipeleke kesi kwa mwenyekiti?
Bi mkubwa, dhahabu tena.
Tobi.
Bi mkubwa, mimi sijachukua dhahabu zako. Na tena bi mkubwa naona umeshaanza kunifukuza. Mambo ya dhahabu yameingilianaje tena hapa? Yameingilianaje tena? Wakati huu unasema sijui mimi mara nimeiba, nimefanyaje? Mimi siwezi kuiba na hizo dhahabu zako mimi sijabeba.
Tobi?
Ah. Bi mkubwa, mimi naona nikuteme. Mara ulishaanza kuchanganya, mara dhahabu, mara nini, mara nini.
Kwa hiyo unaposimama niongee na nani Tobi?
Ah, bi mkubwa, mimi siwezi kuendelea kuongea na wewe kwa sababu ulishaanza kuleta na wewe umeshaanza kuamini kwamba mimi ni mwizi.
Tobi, ngoja nikuambie. Za mwizi huwa ni 40 Tobi. Ikifika 40 yako wataniletea hapa na ukae ukijua Tobi, hii dunia ni gunia.
Hizo 40 unazijua wewe.
Ukiichezea litakuvaa. Utakuja kurudisha hapo ukiwa umebebwa wewe.
Sema wewe unataka kunifukuza kwa sababu ya hii mijumba jumba yako hii. Kwa kuwa unachukua kodi unataka kujikataa. Mimi najikataa bi mkubwa. Najikataa. Na mimi sirudi hapa.
Sasa nyumba na wizi wako vinaingiliana vipi?
Mimi naondoka. Ngoja nikachukue begi langu mimi nijikatae.
Unakimbia kwa ajili ya wizi wako, mimi sijakufukuza. Ukiona mimi ni mzazi wako utarudi mwenyewe. Hivi kweli mwanangu ni mwizi? Mbona yupo hivi? Yamenikuta mama Tobi.
Niambie.
Sina neno, sema nimekumisi tu.
Hata mimi nimekumisi sana. Leta maelekezo.
Alafu kwa nini uliruhusu mke wako akajua mimi na wewe tuna mahusiano?
Na unaongea wakati unafahamu kila kitu kabisa. Wewe nishakwambia, usiwe unanipigia simu kunitumia SMS nikiwa nyumbani. Ulivyosikia ndo hivyo, kuna msala sasa hivi. Alafu kitu kingine, chunga mdomo wako basi na wewe.
Basi tuachane na hayo.
Mambo ya kusikiliza, mambo ya kusema.
Tuachane na hayo, story isiwe ndefu. Mimi hapa kilichonileta nimekuja kuchukua pesa. Nimeishiwa pesa ya kutumia. Ko ndio kilichonileta.
Ah, issue ndogo tu. Sasa nataka nikupe mtihani mmoja, sawa? Kwa mfano nikiachana na Adia mimi, sawa? Hivyo unaweza ukanihudumia kama yeye?
Kwa nini siwezi? Alafu unajua uko na yeye, mbona ulitoka kwako ukaja?
Okay. Unataka shilingi ngapi?
Nataka kama 200,000 tu hivi inanitosha kwa siku mbili tatu hizi.
Kama 200,000 tu hivi. Okay, issue ndogo tu hiyo. Sawa. Hivi nikuulize. Sogea sasa, unakaa mbali, hujiamini au? Hivi unanipenda kweli wewe?
Ndio nakupenda.
Uhakika?
Bila shaka.
Okay, sawa.
Nitakupa kiasi alafu nyingine nitakutumia kwenye simu, sawa? Ah, okay. Usilete masiala. Yaani mimi ukizingua na dai mpaka pipi. Ni shauri yako.
Ehe. Nilikwambiaje? Siku za mwizi ni 40 na leo ndo utaponijua.
Asema vipi?
Kama kawa.
Mwanangu, mbona mwanangu unaingia ndani mwangu mwanangu hata yani bila ruhusa yoyote.
Amsera kwa nimecheki nikaona upo ni kama nikaenda niende kutafuta hata maji ya kunywa.
Eh?
Si unajua tena kiu.
Sasa hapo sasa mwanangu hapa ni kwako sasa.
Tatizo sio ile maisha kusaidiana bro. Vipi unafeli wapi? Hem niteme basi.
Tena. Mwanangu, hii simu mwanangu umetoa wapi?
Hizi simu zinafanana bro, mbona unachanganyikiwa?
Mwanangu, hebu leta I say. Alafu kumbe ndo maana hata siku ile kuna nangua demu wangu mwanangu ulichukuaga kumbe.
Unaniletea pigo gani wewe?
Wewe jamaa I say wewe. Wewe mwanangu wewe.
Unaniletea pigo gani wewe?
Wewe mwanangu wewe.
Bro, unaniletea pigo gani?
I say. Mwanangu nisikilize mwanangu, sawa eh? Acha wizi. Acha wizi mwanangu. Acha wizi dogo.
Oh bro, niteme basi.
Acha wizi huo mwanangu.
Niteme basi.
Leo mwanangu yake kinachimbika leo ise.
Bro, niteme basi bro.
Hamna mwanangu ise. Wadogo. Where?
Bro, niteme basi.
Where?
Niteme basi. Mbona unakuwa hivyo?
Mwanangu hapa hapa yani, hapa hapa mwanangu, yani tunabanana hapa hapa. Si. Jamaa mwanangu mbona dogo I see.
Bro, niteme basi. Mbona unakuwa hivyo?
Dogo hapana. Dogo. Dogo, yani kaa hapa hapa mwanangu.
Yero.
Yelo.
Nini tena hapa?
Mwanangu we. Huyu jamaa kukumbe yani ndo mwizi wetu hapa kijijini eti.
Hayo, hayo ro ro ro.
I say.
Hayo, mtoto ambao kila siku namtafuta. Hayo ro ro.
Ndo huyo hapo I say.
Nani ameiba?
Wadogo kaa kwanza hapa dogo.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Kaa chini hapo.
Kaa chini, kaa chini.
Kaa chini dogo.
Leta masara hapo.
I say.
Kaa chini.
Dogo.
Upe. Kumbe ninamtafuta siku nyingi, kumbe anakuja kukuibia hapa.
Rafiki. Mamiza dogo.
Unaleta masarau hapo.
Wacha kichipo eh. Piga piga.
Unaleta masarau hapo.
Wewe.
Unaleta masarau hapo. Unaleta masarau. Unaleta masarau. Unaleta masarau. Unaleta masarau. Ng'ombe yangu anaiba amemaliza.
Piga dogo huyu wewe.
Unaleta masarau hapa. Unaleta masarau. Unaleta masarau. Simama juu.
Leo kichimbike leo.
Rafiki, msimamishe juu. Simamishe juu. Leo na bahati sina tu simu.
Simama kwanza, simama.
Lengo leo nikakuwa na simu.
Simama.
Simama. Simama.
Simama.
Simama juu.
Simama, yaani mwizi wa mtaani huyo dogo.
Kabujizi mwenyewe kabisa umemkamata leo, umemkamata
Hii.
Ndio huyu hapa dogo.
wewe. Wewe, hebu niangalie kwanza, niangalie kwanza, niangalie machoni,
Mwangalie.
Mwangalie I say.
niangalie machoni. Unanikumbuka? Unanikumbuka? Niangalie machoni, unanikumbuka?
Mupe.
Unamchekea mtu, unamchekea
Piga.
Namna hii.
mtu, wewe unamchekea mtu wewe.
Piga kabisa.
Unaingia kwenye ndani ya watu wewe.
Piga. Piga kabisa.
Eh? Ngoja kwanza, ngoja, ngoja. Wewe kabisa wewe. Wewe ulipa ndugu zangu na mpata zangu zote uliipa kwa nini? Kwa nini ulipa mpata zangu wewe?
Piga kabisa na waleti hii hapa.
Ulikwenda kumuuzia nani?
Mimi naua I say.
Ulikwenda kumuuzia nani?
Piga.
Unaenda kuuliza? Eh?
Piga kwanza I say.
Ulikwenda kumuuzia nani? Ulikwenda kumuuzia nani mpata zangu wewe?
Mupe. Hey.
Eti.
Ulikwenda kumuuzia nani mpata zangu wewe?
I say.
Eh? Wewe unakunipia mimi nikunike, nikunike.
Niga kabisa kama alikuwa ananiga bata zako unashindwaje kuniga?
Piga piga dogo huyu piga.
Kuku wangu wa mayai ulimwiba ukampeleka wapi?
Shashwa na nini na inangoza demu wangu majuzi kati hapa.
Eh? Nakuuliza, kuku wangu wa mayai ulimpeleka wapi?
Piga.
Kuku wangu wa mayai.
Huyu mtoto katusumbua sana. Huyu mtoto katusumbua sana huyu mtoto. Piga. Huyu mtoto katusumbua sana ujue. Mtoto mzima anausimamisha.
Huyu dawa yake huyu.
Yaani unasimamisha mtoto mzima wewe.
Huyu dawa yake huyu.
Mwizi udogo.
Huyu dawa yake huyu ni kwenda kumpeleka kwa mama. Akamchomee moto kwa mama yake.
Kwa mama yake? Eh, twende naye kwa mama yake.
Twende.
Twende. Simama.
Kutateki zako wewe.
Simama, twende kwa mama yako.
Twende kwa mama yako huko.
Mama, twende kwa mama yako. Simama.
Simama. Simama tu.
Simama juu, twende kwa mama. Simama.
Mwizi, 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 mwizi.
Mama Sandra, matokeo ndo haya nilokuambia. Nitafanya kwa vitendo na vitendo vyenyewe ndo hivi. Umenielewa eh? Siku za mwizi ni 40. 40 yenyewe imefika. Ndo hii. Kazi yangu nimemaliza.
Mama Sandra, unamwona mtoto lakini? Mama Sandra, nini hichi? Mwangalie mtoto alivyofanya.
Ayo, ayo mama. Twende, wewe unaiba mbuzi. Wewe unaiba mbuzi. Wewe.
Yaani kwa Mama Tobi kila siku vituko. Kwa Mama Tobi kila siku hayaishi matukio jamani. Hii nyumba ina balaa gani?
Twende.
Nini huyu mtoto kafanya?
Simama, mama.
Nataka tumpanike kabisa leo.
Wewe simama bwana, simama. Simama bwana, simama.
Kwani mwizi?
Simama, simama.
Alinibia nguo zangu huyu mwizi. Leo amekamatika siku za mwizi 40.
Weka hapo, weka hapo. Weka hapo.
Tobi!
Twende huko, twende. Hakuna cha Tobi hapa.
Weka.
Mwizi!
Muona mwanao mama?
Hakuna cha Tobi hapa.
Unaona mama? Mwanao mama aliniibia mimi pata zangu, kaniibia kuku, kaniibia mpaka na jogoo wangu.
Hivi alinibia nguo zangu.
Huyu hapa.
Alinibia nguo zangu na ile dada alichukua.
Unaona mwanao? Unaona mwanao?
Siku za mwizi 40.
Unaona mwanao? Unaona?
Taratibu nini mwenyekiti?
Taratibu.
Taratibu ni nini mwenyekiti?
Mwanao, angalia mwanao.
Taratibu nini?
Anakwenda.
Tembea.
Kwenda bwana.
Wewe ni mwizi bwana. Wewe ni mwizi.
Mama. Wewe ni mwizi.
Wewe ni mwizi.
Nakaa mama unakuja ni mwanao mwanao. Mwanao mchizi. Mwanao mchizi.
Kuwa.
Unaona mwanao?
Siku za mwizi 40.
Mwenyekiti sema, sema mwenyekiti, sema. Ondoka, hakuna.
Je, mwanangu.
Hakuna kusaidia mtu.
Nasemaje?
Sasa pita marasi. Mama, pita marasi ya mtoto wako.
Unaona?
Sasa mwanangu.
Mama, unaona madhara mama, unaona madhara mwanao. Wewe unatetea.
Sitetei, sitetei wewe. Mama anakataa mwenyekiti alipe.
Kuiba simu zangu. Leo mwenyekiti huyu.
Na machungu sana mwenyekiti.
Mwenyekiti nyamaza, utatulipa vyote.
Nasemaje mwenyekiti?
Utatulipa, utatulipa.
Ni haki kwa haki.
Utatulipa kila kitu.
Mtoto wa mzee Ndaro alipoiba mbuzi pale kwa mzee Katoro, tulimchoma moto.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Mwenyekiti kila siku mwenyekiti tunakwambia kila siku mwenyekiti.
Sikizeni. Sikizeni.
Huyu jamaa ni mwizi.
Nasema hivi.
Sikizeni bana.
Wewe mama,
Huyu jamaa ni mwizi mwenyekiti.
tunakwenda kumpanika kama wale wengine mwenyekiti huyu.
Ni sawa lakini
Kabisa.
Tunampeleka kwenye
hapo niko machinjioni.
kwenye machinjio au tunamuulia hapa hapa.
Hapa niko machinjioni, huyu mtoto ni mwizi. Huyu mtoto ni mwizi, unatetea nini? Anatetea nini? Hakuna kusaidia mtoto.
Nasemaje?
Sasa ulipita marasi. Mama ulipita marasi ya mtoto wako.
Mwenyekiti. Unaona eh? Mama, unaona madhara mama, unaona madhara mwanao.
Mama.
Mwenyekiti wewe unatetea.
Mama anatetea mwenyekiti alipe.
Kuiba simu zangu.
Kibaka wako tumemleta, kibaka wako tumemleta.
Tunaheshimiana sana. Na wewe unasema hivyo.
Kufa lazima ufe.
Nilikwambia anaiba pumba.
Ngoja mwenyekiti.
Anaiba nini?
Msaidieni mwanangu.
Mwenyekiti.
Ya.
Mwenyekiti, sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Wewe mseka usife. Mseka usife. Mnamchelewesha huyu kulalamikia unaniambia mimi naomba kura.
Tukamulia huku mbele.
Huyu mtoto mnamchelewesha.
Wewe wewe msifanye hivyo bana.
Huyu mtoto mnamchelewesha.
Wewe kaa pembeni bwana, kaa pembeni. Kaa pembeni huko. Kaa pembeni huko.
Mwenyekiti. Nenda kabisa huko.
Niliambiwa Mama Tobi. Waliniambia mwanangu Tobi ni mwizi, nikawa nakataa.
Mwanangu, nilikuwa nakutetea mwanangu, kumbe wala hasara amenitokea puani mwanangu.
Jamani, mimi mwanangu nampoteza leo jamani, Tobi wangu.
Mama, zilikuwa ni shida tu. Mwanangu, kwa nini uko unaambia kazi zako mwanangu?
Dunia imenikondesha.
Na leo amenitokea puani mwanangu. Mwanangu, namchukua
Tobi mwanangu mwenyewe jamani, Tobi.
Hebu ona mwanangu alivyokuwa. Mwanangu, najuta mimi.